Mambo vipi mzee?
Mimi niko vizuri kaka.
Siku imefika.
Mbona ongea kinyonge nyonge no?
Siku imefika.
Yaani mnaona, yani mpaka waandishi wa habari mkiona Yanga mnatetemeka. Waambie wakurungwa tushafika sehemu ya husika. Tunakuja kutetea kombe letu lililopotea. Kombe letu ni wanasema ni mwana kondoo aliyopotea, yupo kwenye zizi bovu kwa watoto wa Mode. Sasa leo tupo kamili gado. Tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja ligi, tunakuja FA, makombe yote lazima yawe ya kwangu. Kwa kikosi kile kibovu kile ambao nafananisha na Tata kutoka Gongo la Mboto kwenda Kivukoni, waje nibebeshe mimi. Na ndio maana ukiangalia watoto wa Mode wanapokuja, wanakuja kama punda waliojeruhiwa. Wanajua kabisa leo tunaingia kwenye shimo.
Sana. Vijana wale.
Vijana unasema?
Vijana wale.
Sasa sisi watu wazima tunaenda kuwavalisha Pampers. Na ndio maana hata mzazi nyumbani kwako akukabidhi mtoto, angalia Pampers umvisha nini?
Spidi utaiweza?
Nimesema hivi, mtoto ndo hawezi kutembea. Wewe unasema mimi nitaiweza? Mtu mzima zamani wazee walikuwa wanatembea kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa kwa miguu. Haya, mtoto sasa hivi mtoe hapa mpaka Kariakoo kama ataweza, hawezi. Na ndio maana nimekwambia ukimwona mzazi kakugea mtoto na yenge, chukua Pampers mvalishe. Sasa kwa sababu tunakuja kucheza na hivi vitoto. Na ndio maana nimejihami na Pampers mapema. Nikiingia ndani humo navivisha tu ili niweze kukapakata vizuri.
Mutale umemuona?
Mutale atoke wapi?
Mukwala umemuona?
Mkwala alimpiga nani kaka? Alimpiga nani? Tumeangalia kwenye mechi ya APR hapa ilikuwa cha kubanga cha kubanga tu. Mimi angalia lile pira niloliangusha dhidi ya wale nani na timu hiyo kutoka Zambia kule, angalia lile pira niloliangusha. Unajua tatizo nyinyi waandishi habari hamtaki kuangalia nani kacheza mpira kwa wingi. Ili mpira uonekane kacheza vizuri, angalia kwanza kona zimepigwa ngapi, faulo zimepigwa ngapi, milango wanasema shoot off target zimelenga goli ngapi, zilizogonga mbavuni ngapi, golikipa kapangua mipira mingapi. Kwa hiyo ukiangalia hapo ndio unapata jibu kamili nani kikosi bovu. Mtoto wa Mudi dakika 45 za mwanzo. Dakika 45 za mwanzo hajapiga shoot on target hata moja, utasema na timu. Na wakati mimi 45 za kwanza nimepiga shoot on target 150. Kona nimepiga 70. Paulo 70. Alafu unaambia na goalkeeper ile mipira alopangua ile alikuwa anafanya hivi mkono. Mnamna mipira kapangua 50. Wewe unaona ni hatari hiyo.
Diarra atatoboa shuti la Debora Fernandes.
Wewe alafu nanyi mnavyosema Fernandes, jamani, mbona mtaki kukubaliana na jina la mara ya kwanza?
Debora Fernandes.
Wasute watoto wa Mudi. Mara ya kwanza wakati anakuja walikuwa wanasema anaitwa Debora. Sasa kwa nini anasema hajabadilisha tena? Wanasema eti anaitwa Fernandes. Fernandes ni mchezaji mmoja anapatikana Bernabeu Old Trafford kule, mambo ya Uingereza hayo kaka. Mnakuja kutuongopea hapa, mtu anaitwa Debora, mnakuja kumwambia Fernandes.
Uliona shuti lake?
Nimekwambia shoot mechi yenyewe kwanza ilikuwa cha kubanga cha kubanga. Huyo Debora huyo, mbona 45 za kwanza zile hajapiga shoot hata off target hata moja. Kipindi cha pili baada ya kuingia vumbani ndio wakaorganize, wanatumia pesa kwenye pesa ya PR ndio wanalegeza. Huyo Debora ndio ampata kigoli cha papato papato. Tumwambieni sasa leo vidume tupo kamili gado, tukuje kutetea kombe letu la ngao ya jamii. Maji ataita ndani humo, ubobo ataita uwawa.
Utopolo, hii hamu, huu ujasiri unaupata wapi?
Huu ujasiri naupata kutokana kwenye pre-season. Angalia kwanza nimeangusha pira. Nilianza na Safari Lager hapa, uongo. Ambao kombe hajagusa mtu yoyote. Mimi ndio wa kwanza kulichukua lile kombe. Nimeenda South Africa, nimecheza na timu inayoshiriki michuano ya nane, Bundesliga kule, kutoka Ujerumani kule. Mechi ya kwanza tumepigwa, lakini nimeupiga mpaka kwa Nimecheza na kikosi cha pili.
Wanasema mcheza kikosi cha pili.
Haya, na T Galaxy nimemwamba moja pale. Haya na yeye. Na yeye. Haya, nikaja na mme wao watoto wa Mudi anaitwa Kaizer Chiefs,
Wanasema sio Kaizer ile.
Unasema?
Sio Kaizer ile.
Unaona ile ni aha. Nani ngoja dakika wale Kaizer Chiefs nimewadufu ngapi? 4. Mtoto wa Mudi tarehe 5 nimemdufu ngapi? 5. Nani mbovu? Kwaona watoto wa Mudi siku ile ilikuwa sio timu bora. Na ndio maana watoto wa Mudi ukiangalia baada ya kumdufua zile goli 5 mpaka sasa hivi fuse kama 5 kichwani zimewalegea. Niulize kwa nini? Wakati wanatambulishana wamemsahau Manula na wakati bado ana mkataba, wajiandae kwenda Zahegi kule kwa sababu mchezaji bado ana mkataba ameshindwa kumtambulisha. Yaani mimi siwalaumu kwanza viongozi. Wale viongozi wa watoto wa Mudi fuse kama 8 zimelegea. Wewe unafikiri goli 5 yote kuwambe yote, wewe unafikiri swala la mchezo? Lazima upagawe kaka.
Wanasema Diarra kwenye siku ya wananchi tayari kashafungwa, hana hata clean sheet.
Baba mtego huo, subiri leo. Nimekwambia mtoto wa Mudi akigusa mpira leo. Sijui mpira yule tulikuwa tunakabia juu kwa juu. Mpira unaanzia kati kwao. Mpira unaanzia kati kwao. Mimi nakwambia Diarra leo nitaenda kumpa hata magazeti asome kule kwa sababu mpira ambao itakuwa inapigwa kutoka hapa kati kwenda kwao. Baba inaitwa mkanye mwanao kaka. Na ndio maana sisi tuko vizuri. Na ndio maana watoto wa Mudi hata kuangalia sasa hivi, yani wanakuja kama punde, yani kama punda waliojeruhiwa wanakuja kama anasukumwa vile. Sasa mwambieni saa 1 mpaka saa 3 mimi nitakuwa napepea kama kumbi kumbi, nishamwamba mtu. Ndio maana ukiangalia nina jezi yenye unaona namna hii.
Jezi mpya hii.
Angalia kono la nyani limemwamba goli 5. Sasa leo zinaweza kujirudia tena. Unaona bana. Na ndio maana ukiangalia hapa mimi tuko blim blim kaka. Yaani hapa kwanza na jezi yenye Alafu kitoa hapo nina Pampers. Kwa za kuja kuwavalisha, si wanasema na watoto wadogo.
Hizi za nini hizi?
Sasa mtoto mdogo anavaa suruali lazima avae Pampers. Na ndio maana wakati naanza nasema ukimwona mzazi wako kakupa mtoto, jihami, nunua Pampers mvishe. Sasa leo unakuja kucheza na watoto. Wewe unafikiri sasa mtoto yule lakini kimpakana sana anaweza kaniharibia mikononi. Ndio maana ndugu yangu Mpenja, naomba saa 3 njoo kule, watoto wa Mudi hawatomaliza dakika 90, dakika 60 kwenye majukwaa yao wanasanuka mmoja baada ya nyingine, na sisi tutakuwa nasema Wambagala wale, Wakingugi wale.
Sije ukashindwa kutoka baadaye. Ni kweli.
Kaka, mtoto wa Mudi leo anakwenda kulitapika kombe.
Tanga alichukua ngao mbele yako.
Tanga mimi kule nilimwamba goli kwanza, kwa tumezulumiwa goli dakika 45 za kwanza nimemwambia goli la Kusini, 45 za pili nikamwambia kule, goli zote zikakataliwa, ndio tukaenda kwenye magoli ya penalti.
Udhulumu, yule udhulumu.
Sasa leo si mtwano hatufiki kwenye magoli ya wanasema 18 za mtu mzima penalti, leo hatufiki dakika 60 unapepea kama kumbi kumbi, dakika 60 watoto wa Mudi nimekuwa nishawawamba 5, hapo nawauliza tuendelee ama tusiendelee? Baba, si tuko vizuri. Acha.
Baada ya mechi nitakupata.
Nimekwambia nifuate miwani mitatu, mtoto wa Mudi akinifunga wasaule nguo zangu zenye bilioni mabilioni ya pesa. Nikwambia waondoke nazo, natembea uchi mpaka majiwe mtoto.
Kaka Majoe mbali.
Nakwambia hivi, nimejiamini rais wote Tanzania. Mtoto wa Mudi nimeshachungulia kwenye mizimu ya Wahehe kule kuliko ungwashoko kabaki mpini. Mpaka sasa hivi baba unasoma mnala. Mpaka jana ulikuwa unasoma mnala, mpaka sasa hivi mnala. Hapa sijaingia ndani. Nikiingia ndani unaweza kushangaa mnala mwingine. 5 mara 2 10. Mtoto wa Mudi achomoki siuma ndabe. Ha, na namna hii. Nenda kumpa ngumi za hapa kati lazima kae. Unaambia zile cross kile ambapo nilikuwa nakosa kosa juzi zote za kwake. Mtoto wa Mudi huyu jamani, mimi aniambii chochote mimi kaka.
Eh bwana, nimeona raba kali.
Ndio maana nimekwambia, ndio maana Mpenja TV nimekwambia hivi, angalia kwanza rais wote Tanzania nilivyonoga, nilivyotoka Mblimbeni.
Huu mzigo sio mchezo.
Yaani watoto wa Mudi wakinisaula mimi hizi jezi zote hizi. Hapa mavazi kwanza mawani nimenunua South Africa hii. Hizi jezi imetoka Italia hii. Mtoto wa Mudi nimekwambia Mawani amekuja na ile kombe la Toyota Cup.
Kwa hiyo Mawani imekuja na Toyota Cup.
Sasa Mawani milioni 7. Jezi ya milioni 12. Angalia buti la wala bamba kama hii.
Bwana, hii buti wapi?
Ngoja ngoja, unajua ile nyimbo bamba kama hii huwezi nunua, buti kama hii huwezi nunua.
Bwana, buti wapi?
Nimekwambia hii buti imetoka Bernabeu kwa kina Fernandes kule. Mimi sivai vitu vya
Huyu Debora Fernandes.
yani ndio maana watoto wanavyosema yule anaitwa si Fernandes. Mimi ninavyomjua Fernandes yupo Uingereza Bernabeu kule.
Kama ndo kaita buti.
Huyu cha kubanga cha kubanga, ndio maana nimekwambia buti kama hii huwezi nunua, jezi kama hii huwezi nunua. Mimi nimekwambia mimi ni hatari, ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi akinifunga wachukue buti kama hili huwezi nunua. Wachukue ile buti wa Seperalo natembea uchi mpaka majemi. Mtoto wa Mudi sio mandani yangu ni hata nikamdufue ndani huko.
Asante.